Na kiongozi usimchague kwa sababu ya ukabila ama ya fitina ama sura. Chagua kiongozi kwa sababu ya kazi ile anafanya. Ama namna gani? Ama huku kwenu mnachagua viongozi kwa njia gani? Si kwa ile mtu wako na mpango ya kazi na maendeleo? Tupangane na hawa hivyo. Hawa wengine wa kuongea kutoka asubuhi na fitina tu na ukabila na nini na nini, hawa tutawazamisha. So sawa sawa. So mimi nataka mniandikie mbali na hii mambo ya kanisa hapa, because I am a member of this church and I am a beneficiary of this church. Nitawatafutia milioni 100 ndio muniambie mtafanya kazi gani, kazi gani, kazi gani, kazi gani, muniandikie. Umesikia Bishop? Umenielewa? Alafu ndio neno la Mungu liweze kusonga mbele.